Swala la malezi ni swala ambalo ni muhimu sana, na tusipowekeza kwenye malezi ya watoto tutakuwa hatujengi taifa ambalo tunataka kuliojua kwamba hili ni tatizo, taifa liko hivi. Ni muhimu sana kuwekeza, lakini ni muhimu zaidi kujenga utamaduni ambao wewe mwenyewe utajivunia. Hapo chuo tunafundisha lugha ya Kichina pamoja na lugha nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na lugha za kigeni, lakini ni vizuri zaidi pia kuwa na lugha yako kwa sababu ni lugha ya utambulisho. Tukiwalea watoto wetu wawe akina Junior wanaozungumza Kiingereza tu, tutakuwa tunang'oa mizizi ambayo sisi imetusimamisha, ambayo sisi inatuelekeza. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa Bero Kids wanajifunza lugha mbalimbali, kwa maana kwamba wanajifunza lugha ya Kiswahili vizuri, wanajifunza Kiingereza vizuri, wanajifunza lugha ya Kichina, wanajifunza labda lugha ya Kifaransa. Maana yake kwamba nataka wajifunze lugha kama hizo. Ukimlea mtoto mdogo akainukia akiwa na mwelekeo unaofahamika, maana yake kwamba unajenga taifa la sasa hivi na mustakabali wa taifa lijalo. Tatizo tulionalo wazazi wengi, tunadhani mtoto kuzungumza Kiingereza basi amemaliza, lakini hana uelewa. Kwa nadhani kwamba kwa Bero Kids na hivi kwamba mkurugenzi wake ni msomi wa lugha na mambo ya sayansi ya jamii, anaelewa maana ya elimu ya aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 watoto tuwakuze katika utamaduni ambao sisi tutajivunia na tuwapatie lugha nyingi inavyowezekana. Leo Tanzania tumebahatika kwamba serikali imepitisha lugha ya Kichina kama lugha rasmi inafundishwa shuleni. Kwa hiyo ni vizuri watoto waanze kujifunza toka wakiwa wadogo. Na walimu hapo. Tunajua Kifaransa pia, tuna Kiarabu. Alafu watoto hao wataanza kujiajiri, sio lazima ajiriwe, yeye mwenyewe tu. Kisha kuwa mkubwa anaweza akajiajiri, lakini angalau amepata msingi ule bora.
Okay. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi pekee ambayo ametupa Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na mume wangu kuwa wageni rasmi katika shule hii ya Bero Kids. Tunafurahi sana. Lakini kikubwa nachoweza kusema kuhusu hii shule, kwanza mandhari ni mazuri sana, mazingira ni mazuri, usalama mzuri kwa watoto. Kwa ningependa wazazi ambao wana watoto wadogo au babies, yani sehemu pekee ambao unaweza ukafikia kuwapeleka kwa ajili ya usalama na mazingira mazuri, basi walete hapa Bero Kids. Ni sehemu salama na uzuri mwenye shule pia ni mzazi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mzazi anaweza kuwa makini na watoto, kwa sababu watu wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa mimi mwenyewe binafsi mwakani inshallah tumeamua na mwenzangu tumlete mtoto wetu huyu ambaye ni mchanga wa kike ambaye atakuja hapa kusoma. Yote ni kwa sababu tu tumeona jinsi walivyo walimu hapa, kwanza wana upendo wenyewe kwa wenyewe, unaona jinsi wanavyopendana, lakini pia tumeona jinsi ambavyo watoto wenyewe kwa wenyewe wanavyopendana. Kwa hiyo ina maana unafundishwa upendo pia, na upendo huwezi kufundishwa kama humjui Mungu. Kwa hiyo ina maana ni watoto pia ambao wamejazwa imani ya kumjua Mungu, na ndio maana akajua kwamba kunatakiwa kupendana watoto wenyewe kwa wenyewe, na pia wana heshima, wanathamini, wanamchekea kila mtu, kila mtu anamfurahia.
Leo ni siku kubwa na siku yenye furaha. Tunafurahia kuhitimu kwa wanafunzi wetu wa elimu ya awali au pre-unit. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wamehitimu, wapo kama 7, lakini kwa ujumla shule yetu hii ni mahafali ya pili. Tumeanza mwaka jana na sasa hii ni mahafali ya pili. Tumepokea mapokeo mazuri kutoka kwa jamii inayotuzunguka. Tunapata support nzuri kutoka kwa serikali za mitaa, lakini pia tunawashukuru waandishi wa habari na online medias kama hivi mnavyokuja kusupport. Elimu ya awali imekuwa ni muhimu sana kwa watoto katika kizazi cha sasa, hasa katika shule yetu ya Bero Kids tunahusisha utumiaji wa dijitali zaidi. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa IT, kwa hiyo tunajaribu kuwekeza katika mifumo ya KIT zaidi kuwafundisha wanafunzi wetu na kuwapatia elimu ambayo inaendana na dunia sasa. Daycare zimekuwa ni nyingi, elimu ni nyingi, na sisi tunapambana kuhakikisha watoto wanaokuja hapa wawe ni bora zaidi. Ndio kama nilivyosema kwamba tunatumia IT zaidi kwa sasa hivi ili kuweza kuwawezesha wanafunzi waweze kupata elimu ambayo ni bora zaidi. Hatuangalie elimu tu, lakini pia tunaangalia maadili mazuri ya watoto. Kwa hapa tunafundisha maadili mema, tabia njema, dini. Kwa hiyo tunawashawishi wazazi wengine wawalete watoto wao Bero Kids, hakika hawatojuta. Watoto wote waliokuja hapa wamekuwa wakifurahia na kupata matokeo ambayo ni sahihi.
I like my school, Bero Kids.
My school is nice. I love my school very much. Thank you.